Mimi kwanza niseme kitu kimoja tu. Sijui ni kikubwa, sijui kidogo. Mimi niseme kitu kimoja kizuri sana. Mimi nimpe hongera kwa kile alichokifanya. Hayo ni maisha yake ambayo yeye kayachagua. Usitake kumbadilisha mtu kwenye maisha ambayo kayachagua. Kaishaamua, mwacheni.
Kulamba viatu vya tajiri.
Ni yeye kaamua, mwacheni. Kwa sababu yeye maisha yake yanaenda. Wewe unayelalamika, je, maisha yako yanaendaje? Kwa sababu yeye anafanya vile, maisha yake yanamwendea vizuri. Na wewe tafuta njia yako ingine ya maisha yako nayo mwenyewe nayo kuendea vizuri. Pale pale hakuna udini. Tusiingize udini kwenye swala sijui eti Mwijaku sijui alisujudu sijui nini na nini, halihusiani. Ushaelewa? Tusiingize udini sana. Sisi twende kwenye mwenendo tu wa fikra za kila mwanadamu, kila mtu ana maisha yake. Kachagua hivyo, mwacheni yeye. Ila anajua Mungu wake ni Mungu huyu mmoja.
Kwenye fikra za kibinadamu unaona alikuwa sahihi.
Sio alikuwa sahihi. Yale ni mawazo yake na ni maisha yake. Usiingilie maisha ya mtu. Usiingilie maisha ya mtu. Kila mtu sasa hivi ana lifestyle yake jinsi anavyoishi. Kikubwa anaswali na anajua muda wa ibada, ndio kikubwa kwamba anajua Mungu ni mmoja, ndio kitu cha kwanza. Mambo ya udini udini haya jamani, mimi nasemaga kila siku tusiyaweke sana kwenye mambo ya maisha. Mtu akifanya hivi kakosea, amekosea, hapana. Kama mtu kakosea pakubwa sawa, lakini kama yeye kaamua vile, kwani pale wakati anafanya hivyo yeye alikuwa amevaa kanzu?
Motors. H baba baba baba. Salamu alaikum.
Sasa nyuko kichwaleta nini? Wa alaikum salaam, wa alaikum salaam.
Salamu alaikum ndugu yangu.
Ah, niambie.
Endaje ndugu yangu? Alharas Motors.
Imefanyaje?
Eh? Ah bwana, kuna story nyingi kule. H baba dalali, H baba dalali. Nikiangalia Instagram H baba, H baba balozi, H baba balozi.
Ah, nini bana?
Carrymastory bwana, tukasema tuje tupate majibu. Huyu bwana ni dalali au ni balozi na ni mfanyakazi wa Alharas Motors?
Ah, mimi kwanza mimi hapo mimi ndio nikamwambia mimi leo nilikuwa sitaki kuongea kitu chochote. Kwanza. Kwani shida ni nini?
Sisi cha kwanza kabisa tutaka kufahamu kama H baba kweli ni mfanyakazi, ni balozi wa Alharas Motors, kwa sababu wananchi wanasema bwana huyu ni dalali, anaposti tu magari ili naye apate ile, wanasema 12, 10 ya bosi, 2 nifichie.
Da. Sasa hapo sijui tutazungumza kitu gani, kwa sababu hapo bila shida hata jinsi ya kukuambia. Umekuja umesema H baba dalali, wanasema dalali. Sasa mimi hapo nitakujibu kitu gani?
Majibu tunataka utupe ni kwamba
Alafu wewe nishakwambia sehemu kama hizi sisi tunakuwa tuko ofisini, tuna mambo yetu ya kibiashara, ushaelewa? Haya mambo yetu mimi na wewe huko tunafanya huko ofisini. Wewe si unaona huko unamwona Alharas kakaa pale. Eh? Si umemwona Alharas kakaa pale? Sasa kama Alharas kakaa pale, sisi kazi yetu ni kufanya biashara, na ndio maana tupo kifamilia. Unamwona sasa ndugu yangu Omari pale, Omigai.
basi samehe mimi ndugu yangu.
Unamwona sasa ndugu yangu pale Shebwine. Sisi hapa tuko na kikao chetu cha kifamilia kidogo, na ndio maana hata mimi nimeshangaa. Mimi najua wateja wamekuja kununua gari hapa, kwa chambua kadi ya mteja wa gari iende Arusha. Nashangaa tena nyinyi mmekuja sasa, kuna nini tena ndugu zangu?
Basi samehe mimi ndugu yangu.
Basi fresh.
Wewe samehe mimi afu tuwape majibu bwana kwamba H baba ni balozi wa Alharas.
Hapa hakuna balozi. Kuna balozi hapa? Hapa kuna balozi. Yaani mimi naangalia kama naweza nikampa ubalozi Mwijaku au Baba Levo au mtu yoyote naweza tu nikampa, kwa sababu Mwijaku sasa hivi nahisi ana kampuni ya magari. Naweza nikazungumza naye pia tukamleta hapa. Au unaonaje? Aweza akaja hapa. Alharas. Nitaongea na nani Basi ndugu zangu, sasa tuna mambo zetu. Mbona kila kitu tunaweza kufunga?
Basi nakuomba bosi dakika kadhaa bwana, tumalize ndugu yangu.
Bana. Simuona leo jamani, siku ya Ijumaa watu Ijumaa tumekaa
Inshaomba msamaha ndugu yangu kwamba wewe nisamehe mimi, alafu tuongee na wananchi kidogo.
Bana nyinyi Carrymastory bana nyinyi matufuata mpaka huku sasa ndugu zangu. Sasa hiyo amani kweli inakuwepo kweli hiyo amani?
Si ndio maana Carrymastory bwana. Bwana story ni nyingi sana. H baba, H baba, H baba. Uko poa lakini bro.
Mimi niko fresh, mimi namshukuru Mungu.
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Jambo la heri, namshukuru Mungu.
Yeah. H baba, mimi nakufahamu kama wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu na huwa unazingatia zile swala tano kabisa kwenye Uislamu, si ndio?
Hilo jambo la kumshukuru Mungu, si kila mtu amebahatika. Jambo la kumshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu.
Sawa bwana, usiku wa jana kuna tukio lilitokea, watu ambao wana imani ya dini ya Kiislamu wengi wamelichukulia tofauti sana. Kitendo cha Mwijaku ambaye pia anatajwa kuwa ni Muislamu kwenye upande wa imani kuinama na kusujudu na kulamba viatu vya tajiri Vunjabei. Watu wakasema kidogo amevuka mipaka na kwamba ni kama anamwabudu Vunjabei. Hii kwako iko vipi, na ukizingatia kwamba wewe ni msanii, upo kwenye tasnia moja na wao, lakini pia ni muumini wa dini ambayo pia yeye anaiamini?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja tu. Sijui ni kikubwa, sijui kidogo. Mimi niseme kitu kimoja kizuri sana. Mimi nimpe hongera kwa kile alichokifanya. Hayo ni maisha yake ambayo yeye kayachagua. Usitake kumbadilisha mtu kwenye maisha ambayo kayachagua. Kaishaamua, mwacheni.
Kulamba viatu vya tajiri.
Ni yeye kaamua, mwacheni. Kwa sababu yeye maisha yake yanaenda. Wewe unayelalamika, je, maisha yako yanaendaje? Kwa sababu yeye anafanya vile, maisha yake yanamwendea vizuri. Na wewe tafuta njia yako ingine ya maisha yako nayo mwenyewe nayo kuendea vizuri. Pale hakuna udini. Tusiingize udini kwenye swala sijui eti Mwijaku sijui alisujudu sijui nini na nini, halihusiani. Ushaelewa? Tusiingize udini sana. Sisi twende kwenye mwenendo tu wa fikra za kila mwanadamu, kila mtu ana maisha yake. Kachagua hivyo, mwacheni yeye. Ila anajua Mungu wake ni Mungu huyu mmoja.
Kwenye fikra za kibinadamu unaona alikuwa sahihi?
Sio alikuwa sahihi. Yale ni mawazo yake na ni maisha yake. Usiingilie maisha ya mtu. Usiingilie maisha ya mtu. Kila mtu sasa hivi ana lifestyle yake jinsi anavyoishi. Kikubwa anaswali na anajua muda wa ibada, ndio kikubwa, kwamba anajua Mungu ni mmoja, ndio kitu cha kwanza. Mambo ya udini udini haya jamani, mimi nasemaga kila siku tusiyaweke sana kwenye mambo ya maisha. Mtu akifanya hivi kakosea, amekosea, hapana. Kama mtu kakosea pakubwa sawa, lakini kama yeye kaamua vile, kwani pale wakati anafanya hivyo yeye alikuwa amevaa kanzu? Sasa mbona sasa tunaingiza tena kitu ambacho hakipo? Mtu kavaa alikuwa amevaa suti. Sasa suti tunaingizaje vitu hivyo? Kwa tusiweke sana hivi vitu kuviwekea vipingamizi na kati yale ni maisha yake. Yeye kachagua hivyo, mwacheni, kwa sababu yeye kaishaamua. Kashashauriwa sana, hasikii. Sasa wapi na wapi? Si mfano umekuja hapa, umesema eti nasikia watu wana comment wewe ni dalali. Haya, mimi wewe sasa leo umeona mimi ni dalali. Sasa mimi nitakukatalia. Na naweza nikawa dalali pia kwa sababu sinauza magari. Lakini siuzi gari la mtu, nauza magari ya ofisini. Siuzi gari la mtu, nauza magari ya ofisini. Magari yaliyoko ofisini ndio mimi nauza. Lonihusu, lisilonihusu, linamhusu mwingine, lakini liliopo ofisini linanihusu mimi. Lakini nje ndio maneno ambayo sasa ndio umesikia. Na ndio maana mimi naambia kila siku, maisha ya mtu usiingilie, yaache.
Maisha ya mtu tusiingilie.
Mwache. Sasa hapo kuna nini?
Mtu anaweza akasema kwamba unasema kauli ya kwamba maisha ya mtu usiyaingilie, lakini wewe mara kadhaa kuna watu ambao umekuwa ukiwagusia kwenye interview zako na nini. Inakuwaje mara kadhaa labda umekuwa unazungumza kitu kuhusu labda Harmonize?
Wakikosea, mimi mtu anapokosea ndio huwa sasa nazungumza. Mimi ni mzee wa fact. Watu wote wanajua mimi ni mzee wa fact. Mimi mtu anapokosea nazungumza.
Mwijaku kulamba viatu vya Vunjabei hajakosea.
Hajalamba viatu vya hbaba, kalamba viatu vya mtu ambaye ana uwezo kumsaidia. Ni yeye kaamua, yale ni maisha yake. Ushaelewa? Ina kwamba hajaridhika pale alipo, bado anataka hizo hela. Ushaelewa? Sasa utamlazimisha kitu gani pale? Ni ngumu. Atakuelewa kitu gani? Ni ngumu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.